Na madirector ambao ni moja kati ya tunu ambayo imebarikiwa Tanzania, Hanscana pamoja na director Luka. Leo walikuwa na jambo lao hapa Warehouse. Keka imezinduliwa rasmi application hii. Tuzungumze nao tujue mengi kuhusiana na application hiyo. Bana, kwema wakubwa,
Kwema, kwema, kwema sana.
Kwema.
mko vizuri?
Tuko poa, Mwenyezi Mungu anasaidia. Asanteni kwa uwepo wenu.
Sawa sawa. Kwanza pia tupongeze pia kuona kama kubwa mnafanya vitu kama hivi, sio swala dogo.
Shukrani.
Hakika ni maendeleo, lakini pia ni uthubutu kufanya kitu ambacho Watanzania wengi pengine ni waoga kufanya.
Kweli.
Sijui nyinyi confidence zilitokea wapi? Tuanze kwako Luka.
Nadhani confidence imetoka kwenye faida. Yeah, but honestly speaking nadhani confidence imetoka kwenye uthubutu. Tulijaribu kutoka nje ya comfort zone kufanya kile ambacho wengi tunaoshukulia kwamba ni kigumu kukifanya, tukaona ngoja tujaribu kwa sababu tuliamini wapo watu wanashinda. Sasa wanashindaje? Kwa hiyo ndo tukaamua kushinda, na baada ya kushinda tukagundua kuna kitu kinaitwa nidhamu. So tukakia apply nidhamu na ndo tumefika hapa tulipo.
Sawa sawa. Hanscana, kwa nini Keka leo?
Naam.
Kwa nini Keka?
Keka App ni application ambayo kama we hujui kubeti, sisi hapa tumeandaa timu kubwa sana ya wabashiri. Kazi yao wao kuanalyze team by team, odds by odds, match by match, event by event ambao wao sasa wataziweka katika hii application ya Keka. Then wewe ambaye hujui kubeti, hujui mambo ya mpira, ukiingia unachukua tu the odds, then unaenda kuweka kwenye kampuni yako yoyote ya kubetia. So hii sio betting app, ila ni application ya kukusaidia wewe ambaye una beti kuja kuchukua odds. Yeah.
So that means kwamba odds ambazo unazichukua kwenye Keka unaweza kuzitumia kwenye application yoyote.
Absolutely utaenda kutumia kwenye application yoyote.
Actually, just to correct you, Keka sio kampuni ya kubeti, huwezi kubeti ndani ya Keka.
Yeah, huwezi.
Yeah, ni unachukua tu prediction analysis, yani prediction insights. Kile ambacho mtu anakiona, kile ambacho wataalam au watu wenye experience kubwa ambao sisi tumewaweka wanakiona kina uwezo kufanya kazi kufanikiwa, kwa wanakupa odds 1.5. So take it as investment eh. Yeah, kwa unachukua kule na kwenda kuweka kwenye kampuni yako na ubeti yoyote.
Yeah.
Kitafsiri ni kwamba mtu akija kuchukua mifumo kutoka Keka akipeleka kwenye app ana asilimia kubwa sana ya kupata ushindi wa mikeka yake.
Uko sahihi kabisa.
Hamuhisi pia labda kama kuna watu wanaweza kahisi mbona kama Keka imekuja kutuharibia mfumo wa kibiashara, kwa sababu kwenye maongezi yenu umesema kwamba Muhindi kuna mfumo anatengeneza kukufanya wewe kiakili useme mbona kama nikienda huku ndo sawa, kumbe ukienda huku ndo sawa zaidi. Hamuhisi kwa engo hiyo?
Sisi Kanji hatumpendi, yani hapa unapotuona Kanji hatumpendi.
Ni maadui.
Sisi na Kanji ni maadui. Nitakupa tu mfano. Hii event yetu inahusiana na wawekezaji. Nitaiweka wazi, labda ndugu yangu anaweza stake niongelee, ila nitaiongelea. Inahusiana na wawekezaji. Yapo makampuni mengi sana ya kubeti ambayo yalitamani bwana, kuna swala lenu mnalifanya kwa nini sisi tu sponsor hata kitu mkaeka hata logo yetu? Tunasema sisi hatutaki kuona logo ya kampuni hapa ya kubeti kwa sababu sisi ni adui yako wewe. Sisi tunataka watu wakukule wewe. Sasa sisi hatuko upande wa Kanji kabisa.
Yaani unatufandi vipi? Yaani unatufandi vipi wakati sisi tuna yeah.
Unaona vipi? Kwa hatujapokea shilingi 10 kwa sababu hatukutaka.
Yeah, tukutaka kabisa hivi mfano kwa brand yangu mimi au kwa brand ya Luka, kwa ukubwa tulionao, unadhani makampuni mangapi ya kubeti yashe kutu approach sisi kuwa ma brand ambassador ama ma influencer or whatever? There's a lot of them. Why haujawahi kutuona hata tukitangazwa? Means we have a big picture ahead of this, yani we are ahead of this. So kama walivyokuwa ni kampuni za kubashiri, za kubeti, sisi ni kampuni za kutengeneza odds. So hivyo kurahisishia wabetiji.
Sisi ni maadui wa Kanji.
Sisi ni maadui kwa lugha rahisi.
Sisi sio rafiki yake.
So yeah, kitu ambacho pekee tunachokuhakikishia kwenye kampuni yetu ya Keka App au kwenye application ya Keka App kwamba nia isiwe kuwin every bet, nia ni ku stay profitable at the end.
Sawa sawa.
Yani baada ya mahesabu yote wewe ndio uje kubakia kuwa na hela. Kwa hiyo unaweza usiwin mkeka namba 1, namba 2, namba 3, lakini hautochana mikeka 10, haiwezekani kwenye Keka App. So aim is not to win every bet, aim is to stay profitable at the end.
Okay, Hanscana, mwanzoni ulikuwa unaweka kabisa Insta story.
Yes.
Kwa sasa hivi wale washikaji ambao walikuwa wanachukua vitu kupitia Insta story yako, pengine unaweza kuwa umewakacha kabisa kwamba oya, this time ndio kwenye Keka hapo.
Sasa wale ambao wako kwenye Insta story kwa ukweli wale ni wanabeti. Sasa huku kwenye Keka App ni wanawekeza. Hii ni application kwa ajili ya kuwekeza. Huku hatubahatishi, huku tunajua tunachokifanya. So kwenye Insta story itakuwa sometimes, lakini ukija kwenye Keka App huku kuna accuracy kubwa zaidi ya Insta story. So nakushauri is better uje kwenye Keka App because huku is more of investment, not having fun. Hii ni kampuni Imesajiliwa, ina waajiriwa wako hapa kuhakikisha wewe at the end you stay profitable. So ni kitu ambacho tumekistructure na tuna umakini nacho mkubwa sana ndani yake. It's not an individual, it's not my feeling, it's not a Lucas feeling kwamba akiamka asubuhi eti mikeka ambayo Luka anahisi ndo awape Watanzania wote. Hapana, ni kampuni na ni watu wengi wanakaa kikao kukubaliana, leo twende hivi, ni zaidi ya timu ya watu 50 nyuma. So yeah.
Na kikubwa kule kuna history, kwa kuna transparency. Yaani unaweza kuona kama bana huyu mtu kwenye mikeka yake ameshinda mara 10, kwa hiyo au ameshinda mara 6, kwa hiyo huyu yuko vizuri kuliko huyu. Kwa hiyo wewe una choice kuliko tu kuangalia Insta story au kuangalia kwenye WhatsApp group, hujui historia, unakwenda tu kichwa kichwa.
Sawa sawa. Ninyi mnapata faida gani kwa kuamua kufanya hichi kitu? Na natamani kufahamu pia ninyi ni partner kwenye hii ama mhusika zaidi ni nani?
Ukiangalia hii kampuni I mean hii application, siku hizi kuna public records, kuna kitu kinaitwa public records. Ukienda kuangalia public record ya Keka App, ina kampuni inaitwa Two Up Company Limited, ndiyo nyuma ya Keka App. Ukienda kwenye public records za usajili utaiona. Ukienda kuangalia shareholders wa Two Up, it's purely mimi na Hans. So hii we are not partnered with anyone, it's purely us. Sisi ndio wamiliki, hakuna udhamini.
Okay.
Yani hakuna nguvu eti nyuma eti kwamba kuna nguvu imewekwa nyuma sikuwa hapa.
Sawa sawa. Kwenye kufaidika.
Hapana. Of course, Keka app is not is haitokuwa ni free site, yani wewe unakuja tu unajichukulia, no. Kuna kafee kidogo utachangia ka shilingi 1000, utamchangia yule tipster ambaye kazi yake kukutengenezea, sababu lazima kuwe na running costs as a company.
Utamchangia huyo tipster wako maendesho ya hiyo kampuni,
So yeah, hivyo ndo kwa kuanzia. So yeah.
Sasa wakati nafuatilia zile posta zako za ambao ulikuwa unawaalika na nimekuja kujua kwamba swala ni kwamba unakuja kuwekeza ili uzidi kuokota zaidi. Nataka kuuliza Hanscana, hivi wale ndo wanao wanakusumbuaga sana kwenye mikeka kwamba bwana hii vipi?
Hapana, invitees ni rafiki zetu wa karibu, ndugu zetu ambao kwenye tasnia, kama unajua sisi ni watu kwenye tasnia, so ni ndugu zetu kwenye tasnia ikiwepo nyinyi pia.
ikiwemo nyinyi ni ndugu zetu
So kuwekeza it might be they do, nadhani privacy zao, wengine ndio, wengine sio, lakini privacy zao more, yeah.
Hanscana, pia kubeti kumekunufaisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Of course, mimi nitakwambia ndio 100%, ndio maana tuko hapa mzee wangu. Hii investment ya hii kampuni ni hela nyingi sana.
kabisa.
Hata kufanya venue hapa warehouse ni gharama, hizi red carpet ni gharama, everything is here is cost. So ningekuwa sifaidiki, why should I do this? Ningefungua duka la nguo, ningenunua bodaboda nizungushe mtaani. There are a lot of business ambazo zinatumia investment, even half of it ambacho nimekiinvest sasa. So yeah.
Hii nataka kuifahamu kwenye nyinyi wote. Michezo kwa mfano kama sasa hivi ligi tayari zote zishazinduliwa. Na nyinyi mnahusika na masuala ya kushoot. Ishie kutokea sometimes unataka kusuka mkeka, alafu pia una production let's say ya siku nzima, alafu ni busy production. Ikawa kuna muda kama upo sawa kwenye production huku kubeti unataka na huku kushoot unataka. Tuanze kwa Luka. Hapana kama
Nianze kwangu. No. Okay, mimi binafsi honestly siku recent niliamua kujikita zaidi kwenye uwekezaji, sorry. Why? Kwa sababu kwanza ilikuwa ni msimu ambao kidogo kulikuwa kuna politics nyingi kuliko entertainment. Kwa ni muda ambao kidogo wasanii walikuwa wamesizi. Nilikaamua kujikita huko kwa sababu ni muda ambao pia niliamua kutaka kusoma, kujifunza zaidi au kufanya analysis zaidi na kufanya strategy zaidi. Kwa sijawa na experience ya hivyo ya kuwa hivyo, lakini imeshawahi kutokea kabla siku fulani za nyuma, lakini most definitely unajua kamali umeweka hapo, unakuta umeweka mtu over 2.5, no sorry, under labda 4.5, alafu dakika 30 mtu kashapigwa 3 bila, bado goli moja, unajua kushikilia na nili mpaka dakika 90. Kwa kidogo ni kitu ambacho kinatumia emotions, kwa ishawahi kutokea mara kadhaa, uko sahihi.
Sasa kwa Hanscana.
Kwamba ratiba yangu ya kushuti na kubeti zikaungana. Mimi ni mzuri sana kwenye kupangilia ratiba na mimi sio mtu ambaye naweza kufanya vitu viwili wakati mmoja. So nilibidi kwanza nisimamishe mambo ya kushuti, ni dedicate muda wangu 100% kwenye kujifunza hizi hela za kwenye WW, yani internet money, si ndio, ikiwepo mambo ya betting. So niliquit like over 2 years. Mimi hata ushutiji wangu umekuwa doze doze, yani sio kwamba eti nakamia kama miaka 5 nyuma iliyopita. So niliamua ku slow down mambo ya kushoot na niweke nguvu zangu 100% kwenye mambo ya betting ili niweze kuwa expert mzuri katika mambo haya. Na kuweza kutengeneza channel mpya, connection mpya. Kama ulivyoona, ukitoa invitees, the rest ni watu ambao huwajui kabisa na wote 100% wamekuja kwa ajili ya mambo ya uwekezaji. So ni kufungua dunia nyingine mpya kwa sababu naamini chochote unacho kihisi kina mafanikio Kinyume chake kina mafanikio zaidi. So yeah.
Hanscana na Luka wote ni madirector, ni wote waandaji wa videos.
Yes.
Sasa hivi tumewekeza nguvu nyingi kwenye app ya Keka na kwenye kubeti. Watu pengine wanaanza kuhisi kwamba Hanscana na Luka wanataka kutemana na masuala ya kudirect video hivi sasa, waamue kubezi zaidi kwenye mitikasi mizima ya uwekezaji, maana ni muda mrefu kama Luka mara mwisho video ushuti ni kitambo kidogo. Hanscana kwako napo ni hivyo hivyo. Pengine watu wanaweza wakahisi kwamba tunataka tutemane na hii tasnia ya kudirect video, tuanze kuwekeza nguvu zetu huku kabisa, kudirect tuachane nao kabisa.
Sijui nianze.
Ndio.
Okay. Mimi binafsi nafahamu kuna kitu kinaitwa growth, kuna kitu kinaitwa ukuaji. Ukiheshimu neno ukuaji utaelewa kwamba you will definitely, yani kwamba it's just a predicament, yani kwamba ni lazima ukue, yani utaelewa maana ya kukua. Ndio maana worm anaanza kama mnyoo, anakuja kuwa butterfly, anabadilika form. So hakuna kitu ni permanent moja, lakini tofauti na hiyo, mti unakuwa, unafika kipindi unaacha kwenda main cause, unatoa matawi. So kwenye maisha kiuhalisia, mimi binafsi amenitangulia kwenye game muda mrefu, na ni ukiachana tu na uzoefu, hata experience na.